Naturally, taratibu.
Oh yeah.
Yeah, sasa mimi sijataka kufanya ichubue watu, lakini sasa ni kwa sababu nimeipenda, naona na mimi niendelee kuitumia kidogo, ning'ae tu kidogo.
Yeah.
Sitaki kuwa mweupe.
Okay.
Mimi nang'aa tu kidogo basi.
Oh yeah. Na okay, hii ina sound pia kwa ajili ya wale watu wengine, maana wakati mgumu ambao unapishana nao ni kwamba hakuna mtu ambaye anataka kurudi kubaki nyuma.
Yes.
Aonekane tu wewe mweusi, sijui wewe hauvutii. No, kila mtu anataka kuwa kwenye front line, sio? Tunapokuwa tunatengeneza bidhaa, tunaandaa kwa ajili ya watu kuwatoa sehemu hii kuwapeleka sehemu nyingine, au just tunawatengenezea mradi tu waendelee kuwa kama walivyo?
Hapana. Nia na madhumuni ya kutengeneza hivi vitu ni kuwasaidia watu. Naweza kukuambia labda tubaki kama tulivyo, lakini sio kwamba tujichubue. Tunatakiwa tung'ae kidogo. Unajua kuna yule mtu mweusi lakini unamuona hajipendi. Yaani sio swala la kujipenda, sio niongelee vipi, lakini ni kwamba hajijali ngozi yake.
Ha?
Hatazami yuko vipi wala haangalii kitu gani cha kupaka. Yeye chochote kitakachopita, mafuta ya kula yumo, Vaseline yumo, kila kitu yumo yani.
Ile inatokana nini?
Yaani si nafikiri kutokujipenda sijui. Kwa sababu mimi nimepitia.
No. Upande wa pili sio labda kuto kutambua thamani ya aina ya vitu ambavyo wanafanya kwa sababu mbili. Ndio maana mwanzo nikakutagi kwamba inawezekana kuna mtu mwingine yeye haelewi chochote kuhusiana masuala ya mafuta wala masuala ya sabuni. Kwa mfano hata mimi ni mmoja wapo. Yaani sinaga ile kwamba eti lazima ninunue sabuni fulani au lazima mafuta, actually iko hivyo. Lakini kuna mwingine ambaye ni France kama mimi, hana kuchagua kwamba sabuni fulani au mafuta fulani, na sio kwamba yeye labda ni waki kichwani, hamna, iko sawa kabisa, ila shida yake ni kwamba hazingatii yale mambo. Ile ni nini? Ile ni kuto kufahamu fashionist au ni nini?
It's not about fashion. Sio swala la fashion.
Yeah.
Ni kwamba ni ile mimi nafikiri ni nani tu knowledge hatuna.
Knowledge.
Ile hatuitambui, yani hatutambui hivi vitu wala hatujajipa ile kujua zaidi au kudigi hichi kitu ni nini.
Okay.
Unajua niseme Waafrika tuna ile kupuuzia sana.
Yeah.
Mara nyingi hatujijali wala hatujali tunachokifanya.
Yeah.
Tunapuuza sana.
Amen.
So kwa ushauri wangu mimi sipendi mtu ajipuuzie, kwa sababu athari yake utakuja kuiona baadaye.
Okay. Yeah.
Nikutolee mfano mmoja. Tunaishi Dar es Salaam, jua ni kali sana.
Yeah. Kabisa.
Lakini mimi mmoja wao, kama sio huyu mimi nisingekuwa nafanya hichi kitu. Sikuwa natumia sunscreen. Sikuwa napaka sun protection, yani kitu chochote cha kunilinda ngozi yangu, sikuwa nafanya. Huyu akawa ananishika mkono kunivuta kila leo, lazima utumie, lazima upake. Ile kitu ni lazima kwa sababu jua linakupiga direct. Tunazurura huko mtaani, tunafanya kazi huko barabarani, sasa jua linakupiga direct, hujajikinga na jua. Athari yake unakuja kuona zile sunburn unapata makunyanzi ya haraka, unaanza kuzeeka kabla muda wako, umenielewa eh?
Okay. Yeah, yeah.
Lakini wewe huoni, unachukulia poa, it's easy.
Oh yeah.
Yes, lakini tunatakiwa tujilinde.
Okay, kwa kumbe ili jua likiwa kali sana kuna mafuta ya kupaka pia yanaitwa sunscreen.
Yeah. Sunscreen yanakukinga na jua, sun protection.
Yeah.
Kitu chochote chenye sunscreen ni mafuta aina fulani wanatengeneza, wanatia baadhi ya vitu, si hatujaanza kufikia huko.
Kwa hiyo unaweza kaingia labda shop tu kwa duka la haraka haraka chap, kama ambao wanataka mafuta kujikinga na jua, anakugea
Yes, zimeandikwa kabisa sun protection, sunscreen, yeah.
sun protection, sunscreen. Wanangu chukueni mchongo sasa hivi, Asina the Blight, usiungue ungue.
It's okay.
Unaona bwana, so vampire bwana, take care of yourself man, usiungue ungue au sio skin yako ijadi selector basi mkasi, unaona unachukua mafuta nini masani protection unakuwa unaweka kwenye mwili. Alright. Kingine kiwe hiki hapa. Kuna tofauti kati ya wewe na watu wengine kwa sababu ni moja.
Yeah.
Mi what I know is kwamba nimeona kampuni nyingi sana zimetengeneza vitu kama hivi, unaona. Alafu sasa mimi nashindaga kujua yupi mkweli, yupi sio mkweli.
Yes.
Unaona bwana, nani zaidi nani sio zaidi. Una sifa gani kati ya hizi sifa ambazo tunazifahamu mimi? Kwa mfano, mafuta haya ni bora zaidi, yanaondoa kila kitu, yanafanya kila kitu na kwa fresh. Una sifa zaidi hapo?
Yeah, nina sifa kidogo tofauti. Kwanza mimi ni mbunifu, moja, na pili ninapenda kusoma na kujua vitu vyangu kwa undani zaidi.
Yeah.
La tatu, mimi nimebase kwenye vitu asili, sitaki kemikali. Sasa ninapofanya vitu asili, natakiwa niwe tofauti na watu wengine.
Yeah.
Najua wako wengi wanaotengeneza vitu vya asili,
Amen.
Yeah, sure.
wanajiita vitu vya asili, lakini mwisho wa siku ukienda kukagua vingine au ukienda kuvipitia vingine, unakuta kabisa hichi mbona kama sio cha asili.
Yeah.
Lakini mimi nimefocus na vitu vya asili.
Okay.
Narudi kabisa vitu vya kinyumbani, natengeneza sabuni ya mlonge, sijui sabuni ya mkunazi, vitu vya kiasili kabisa.
Yeah. Yeah.
Najua wapo wengi wanaofanya hivyo vitu, ila mimi vya kwangu ni vya tofauti.
Kabisa. Oh yeah.
Yeah.